Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Utapata pia tu.
Bane, wataalamu wa mambo huwa tunasemaga tu vinu vyanuka, ila kwenye vichwa vya habari utasikia Diamond kawasha moto, Diamond kachafua hali ya hewa, mambo sio mambo. Bane, mzigo unaitwa My Way Remix kutoka kwa Stanley Enow akiwa na Diamond Platnumz, nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava, pamoja na mtu mzima kutoka huko nchini Ivory Coast anaitwa Ariel Sheney. Mzigo ni wa moto kweli kweli, ngoma ni ngoma na nusu. Nikiita ngoma na nusu pia naona kama nitakuwa nimeilegezea hivi, naomba tuziite ngoma mbili tu, ngoma mbili ziko ndani ya ngoma moja. Mzigo ni wa moto kweli kweli, nimependa kuanzia video pamoja na audio pia. Video ni kali kupita maelezo, ni video fulani hivi ambayo hazionekani onekani sana. Video kama hizi ni nadra sana kuonekana, yani video kama hii unaiona tu kwenye ngoma ya My Way Remix kutoka kwa Stanley Enow akiwa na Diamond Platnumz as well as mtu mzima kutoka huko nchini Ivory Coast. Nchi tatu zimekutana on the same track. Hapa tuna nchi ya Tanzania, tuna nchi ya Cameroon, tuna nchi ya Ivory Coast. Diamond Platnumz anatokea nchini Tanzania, as you know, East Africa. Hapa anatuwakilisha East Africa wote. Stanley Enow huyu ni rapper kutoka huko nchini Cameroon, pamoja na Ariel Sheney huyu anatokea huko nchini Ivory Coast. Kama jina lako ndugu yangu utakuwa nalitaja vibaya, basi utanisamehe tu, kwa sisi sio wana Ivory Coast wala hatujui hiyo lugha ambayo ilikufanya uitwe jina hilo. Bane, mzigo ni mkali, ni wa moto kweli kweli, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Kama ulikofahamu, Stanley Enow ni rapa mkubwa sana kutoka huko nchini Cameroon. Pia ni moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana hapa barani Afrika. Alishawahi kuchukua tuzo ya MTV Africa Music Awards mwaka 2014 na ngoma yake ya kwanza kabisa aliyoiachia na ikamfanya atambulike rasmi kwenye kiwanda cha mziki huu hapa Afrika basi ilikuwa ni Hein Pere. Inasomeka hivyo, sijajua kwa lugha yao huko anaisomaje, lakini kwa lugha yangu mimi hapa nimeisoma hivyo. Alitoa mwaka 2013 ikamtambulisha rasmi na mpaka leo hii ni msanii mkubwa na ameweza kumshirikisha nguli wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika ngoma yake hiyo ya My Way Remix akiwa na mtu mzima kutoka huko Ivory Coast. Bane, mzigo unaonaje? Ni mkali au basi na upamba, lakini mzigo ni wa kawaida. Ila kwangu mimi kiukweli, baada ya kuona mzigo nimeona mzigo ni wenyewe, mzigo ni international na ni mkali kupita maelezo. I don't know, kwako wewe utaniachia maoni yako baada ya kusikiliza mzigo. Usiache maoni yako kabla hujaisikiliza ngoma. Angalia kwanza ngoma, kuanzia video, uje audio, alafu uje utoe maoni yako hapa. Umeuonaje mzigo? Je, ni wa kawaida au ni mkali? Pia huyu Stanley Enow nilitaka kusahau pia, moja kati ya wazifa wake pia ni mmiliki wa lebo kubwa ya mziki hapa barani Afrika inayoitwa Motherland Empire. So ni kigogo kweli kweli, that's why amekutana na CEO pia wa WCB Wasafi, nguli huyo Diamond Platnumz. Bana, hawaombani chumvi hawa watu na ngoma pia haiombani chumvi na ngoma nyingine kali. Ngoma ni ya moto kupita maelezo, wameua wote, wamefanya vizuri. Tukianza na Stanley Enow mwenyewe, mwenye ngoma amefanya vizuri. Jina lake halisi anaitwa Stanley Ibai au Ebai Enow. Sijajua kama nimelisoma vizuri. Wenzetu huko unajua wanajua jinsi ambavyo wanasoma majina yao, lakini sisi tunasoma kama ambavyo yameandikwa, kama ambavyo yanaonekana au yanavyotakiwa kusomwa. Sisi ndo tunafanyaga hivyo. Kama nilitakiwa kusoma hivi alafu nikachengesha kidogo, bwana Stanley Enow utanisamee kidogo, lakini mzigo ndo kama hivyo. Bane, tuanze kidogo kuichambua video. Video nimeipenda cause haifanani na video nyingine. Tumezoea kuona video fulani hivi ambazo zimekaliliwa nowadays, lakini video design fulani kama wanatupeleka huku wanaturudisha huku. Nimependa kuna mahali wamevaa wote Kiafrika, wamevaa juu mpaka chini vitenge vya Kiafrika kabisa, sio vya kizungu wala sio vya Kijapan wala sio vya kinini, ni vya Kiafrika kabisa, kuanzia Stanley Enow uje Diamond Platnumz, uje mtu mzima Ariel Sheney kutoka huko Ivory Coast. Nimependa sana na naweza kusema mtu ambaye amewafunika hapo kwenye kuvaa, najua mtasema nampendelea Diamond, lakini kiukweli amependeza. Yani kitambaa chake kile au kitenge chake kile kina shine, naona kina shine more than hivi vingine, lakini cha Stanley Enow pia kina noga.
Na cha Ariel Sheney pia kinanoga, ila cha nyumbani inabidi kipendelewe zaidi, au sio? Ebane, unaweza kuisikiliza ngoma mwanzo mpaka mwisho alafu niambie nani ameua, nani unaona akapita kawaida. Umeonaje verse ambayo Diamond Platnumz ameipiga ni kali au basi kawaida? Angalia then uje uniachie maoni yako. Sasa as you know, naweza nikaiona ngoma ni kali alafu kuna baadhi ya mashabiki kumbe wameona kawaida tu. So twende tukasome comments za mashabiki tuone wao wamepokeaje ngoma. Mapokezi ya mashabiki kwa Stanley Enow, Diamond Platnumz as well as Mwamba kutoka huko nchini Ivory Coast, wao wamepokeaje ngoma? Je, ni kali au wameona kawaida tu? Tuanze kusoma comments moja moja. Tuanze kwa huyu anajiita Medi Twai, anasema Diamond Platnumz the best musician of Africa, if you agree Nigeria did unfair because huyu anaongelea kule kukosa kwenye tuzo za Sound City MVP, kwamba walikosea wa Nigeria, lakini Diamond Platnumz ndo msanii bora barani Afrika. Unaweza kuungana na yeye hapo. Unasemaje semaje? Je, ni kweli au basi naye kazingua? Huyu anaitwa Brian Mutua anasema Mondi ni baba lao jamani, kama unakubali gonga like hapo. Huyu anaitwa Dizi Mua. Dizi Mua bana, huyu hamna hajaandika chochote sio. Huyu anaitwa Jackie Chandrak anasema Simba jamani utatua tena lingine ngoma ni shika Harmonize jipa. Jamani Jackie bana kidesign fulani kama amechunganisha mambo hivi na mimi sitaki kuchonganisha mambo. Huyu anaitwa Godfrey Joshua anasema kama unamkubali Simba ndo mfalme wa muziki barani Afrika, hebu ungana na mimi hapa. Huyu anaitwa Shazi Nota anasema kama unamuona Tanasha gonga la jamani Shazi Nota yeye amemuona Tanasha. Amemuona jonaje jamani? Mimi sijamuona Tanasha. Ebane, comment nyingi sana lakini watu wengi wamekubali ngoma. Nikisoma zote hapa design fulani kama nitakuwa najichosha tu, lakini ngoma ni kali. My Way Remix, hongera sana Stanley Enow kwa kuweza kumshirikisha nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa. Right now anatupeleka mwezini, sio tena to the world. Ebane, mzigo wewe umeonaje? Hayo yalikuwa ni maoni ya watu ambao walifanikiwa kwenda comments na baadhi yao nimesoma maoni yao. Sasa nataka maoni yako wewe hapo. Kama tayari umekwisha sikiliza ngoma, umeshatazama video, hebu niambie kideo au kichupa umekiona jonaje? Je, wana wameua au basi kawaida tunawasifia tu? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Usisahau tu jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu je kabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee? Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.